Mtoto wa star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz D Dylan au Abdul leo bana ameonekana kwenye post kutokea kwenye ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz akiwa Mbezi Beach, yes, State House pale katika jiji la lawama, jiji la raha na karaha la Dar es Salaam, na mshua wake Diamond Platnumz kama kawaida yake, taarifa zinaeleza kwamba inawezekana akawa yupo na mama yake hivi, au sio? Yes, kupitia kwenye ukurasa wa kijamii wa Instagram wa star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ameshare pics ya Dylan Prince D by the way kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuweka emoji ya kama ishara ya kwamba kila kitu kiko okay, then akaweka emoji ile ya King kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram. So baada ya kuchapisha hiyo kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram, ya kilichobaki ni comment za wana tu katika mazingira ambayo yameonekana kuweza kuzungumzika katika eneo hilo. Watu wanasema sasa inakuwaje, yani mtoto amepelekwa mwenyewe au mama yake amegoma kabisa kwenda Mbezi machinjoni kama ambavyo watangulizi wake kwa maana ya Tanasha, Zari the Boss Lady wameweza kuwa wanafanya katika mazingira yale ambayo yanaonekana. So D in the house, D D D Prince D, mtoto huyo wa star wa muziki wa Bongo Flava wa kuitwa Dylan ama Abdul katika mazingira ambayo yamechapisha kwenye Instagram. By the way, imekuwa ni zamu ya D Dylan na ameonekana kufurahia weekend yake kwenye kiwango kikubwa sana baada ya kuwa posted kwenye ukurasa wa kijamii wa Instagram, na safari hapa imekuwa sio private tena, sio faragha tena katika mazingira ambayo yameonekana. Badala yake Dylan ametinga nyumbani kabisa kwa babake mzazi Mbezi Beach, yes, State House, na Diamond Platnumz amechapisha picha ambayo inaonesha mtoto wake huyo akiwa kwenye kabati lake la tuzo lililopo nyumbani kwake pale pale Mbezi Beach, Dar es Salaam. Na ukijaribu kutizama pia katika mazingira ambayo yanaonyesha kana hapa kwamba unatizama ya Dylan yuko kwenye sehemu ya tuzo ama kabati la tuzo la star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz kwenye mazingira ambayo yanaonekana kuweza kupigia mstari hapo. Na miongoni mwa vitu ambavyo vinaonekana ni pamoja na ile bendera ambayo Diamond alikabidhiwa wakati wa campaign na star huyu wa muziki wa Bongo Flava, kama unakumbuka, alikabidhiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika kile ambacho kilikuwa posted kwenye ukurasa wa kijamii wa Instagram wa star wa muziki wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz kwa ambaye unaendelea kuisikilizia na kuitizama pia kupitia hapa hapa kwenye YouTube channel. Maswali yamekuwa ni mengi sana kwamba sasa inakuwaje, yani kama Dylan ameenda mwenyewe ama mama yake naye amehusika kwa namna moja ama nyingine kuweza kukamilisha hapa mchakato. So watu wamepita kwenye comment kwenye Instagram account ya Hamisa Mobetto na kumuuliza, my love, vipi, mbona wewe hatujaona kama umeambatana pamoja na Dylan kwenye kumpeleka pale makao makuu ama State House, ikulu pale ya star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, tofauti na wengine kama ambavyo tumeshuhudia watangulizi wako akina Zarina Hassan maarufu kama Zari the Boss Lady, Tanasha Donna Oketch, ambao wao walionekana moja kwa moja kabisa wakidondoka kipande cha ndani ya State House, ikulu ile inaitwa usio ya star muziki ya Bongo Flava akiitwa Diamond Platnumz. So hii hapo ni moja kati ya headlines kubwa sana, na Dylan anakamilisha ile orodha ya watoto wa star huyu hapa muziki wa Bongo Flava baada ya Tiffah pamoja na Nillan kudondoka kitaa cha State House, akafuata Nasib Junior. This time around imekuwa ni zamu ya Dylan naye kudondoka ndani ya ikulu ya nyumba, ikulu ya burudani ya star wa muziki wa Bongo Flava wakiitwa Diamond Platnumz katika mazingira ambayo yanaonekana. So baadhi ya watu wamepigia mstari wakasema kwa inaonekana ukijaribu kuitizama vizuri hiyo pics ambayo amepigwa Dylan na kuwa posted kwenye Instagram ni kama kuna kivuli fulani hivi, kuna shadow ya mtu ambaye inaonekana kwa mbali sana. Sasa watu wakapigia mstari wakasema inawezekana pia hii pics imepigwa na mamake kwa maana ya Hamisa Mobetto, licha ya kwamba yenyewe imekuwa ni faragha sana, yani kwa maana Hamisa hajaonekana ile dhahiri kwamba amedondoka kipande cha State House kama ambavyo imekuwa kwa watu wengine, kwa maana ya Tanasha pamoja na Zari the Boss Lady. So watu wakasema iko hivyo, na ameonekana akiwa na furaha kubwa sana Dylan kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram. Unaweza ukaona hiyo pia. Nimeona pia baadhi ya comments za wadau sana wakiuliza kwamba vipi tayari kimeumana huko Mwaisa ama inakuwaje yani eh?
Mama yake ndo amegoma kabisa kwenda Mbezi machinjioni au inakuwaje? Yani watu wamekuwa wanamuuliza hivyo D in the house, akiendelea kufurahia katika mazingira ambayo anaonekana kuweza kupiga mstari. Na baadhi ya wadau wameenda kumuuliza Hamisa Mobetto kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram kwenye posti ambazo zimepita huko, wakimuuliza kwamba yani wewe umegoma kwenda kabisa State House ama kwa sababu juzi kati hapa taarifa za mahusiano yako mapya zimeonekana wewe na Fred Vunja Bei mkiendelea kufurahia maisha yenu kwenye masuala ya mahusiano, ama inakuwaje? Sasa shughuli imekamilika hivyo, na nimejaribu kupitia pia kwenye Instagram account ya Mama Dangote Bi Sandra. Imekuwa ni kawaida unajua kwa Mama Dangote kuweza kuwapost watoto wa Diamond Platnumz hasa ambao wanakuwa wanaenda pale State House, lakini nimejaribu kupita kwenye Instagram account ya Mama D, Mama Dangote, na kujaribu kuperuzi kwa kiwango kikubwa zaidi, hakuna posti yoyote ambayo inaonesha Mama Dangote ameposti kwa maana ya kumposti Dylan. Zaidi amemposti mtoto wa kwanza wa star wa muziki wa Bongo Flava ambaye watu wengi walimfahamu na inabidi itambulike hivyo kwa maana ya Princess Tiffah kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram, na akaandika Mama Dangoenga, then nimeona love emoji za Diamond Platnumz kupitia kwenye ukurasa wa kijamii huo wa Instagram wa Mama Dangote. So msimamo wa Mama Dangote ni kama hataki mazoea, na hii ni kwa sababu inawezekana tu kwa sababu Dylan hajafanana na star wa muziki wa Bongo Flava kama ambavyo taarifa zimekuwa zikipigiwa mstari hivyo, na wengine wamekuwa wanawafananisha sana kwamba watoto wamefanana sijui na baba yao, unaona. So ilikuwa ni kama stories kubwa sana ambazo zilikuwa zinapigiwa mstari kwenye mazingira elekezi kwamba unaendelea kuitizama. Ni kweli Mama D Hamisa Mobetto amegoma kutua State House pale Mbezi Beach, Dar es Salaam, kwa mujibu wa comments ambazo wana wamekuwa wanazizungumzia pale kwenye comment section. Ama kuna nini? Drop comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Maana ya Mwizi Mpapuki.